Mbele yako ninaye Mwalimu Mgunda. Kwanza Mwalimu Mgunda, pole na majukumu, lakini pole kwa msiba.
Asante sana, nashukuru sana. Mambo ya msiba ni kazi ya Mungu. Ni kweli kabisa, Msanifu ni mmoja wa viongozi wa mpira waandamizi, especially kwenye mpira wa Dar es Salaam. Msanifu nafahamiana naye vizuri sana. Yaani urafiki wetu ulikuwa zaidi ya urafiki. Alikuwa ni ndugu yangu hasa kabisa. Lakini lazima tushukuru kwa kila jambo, kwa sababu mauti ni yetu sisi sote binadamu. Lakini linapotokea kubwa kabisa, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kumuombea kwamba Mwenyezi Mungu amjalie safari yake iwe ya kheri. Hilo ndilo kubwa.
Unamkumbukaje marehemu?
Namkumbuka marehemu kama kiongozi wa mpira, ni mtu wa mpira na mtu mwenye misimamo. Mchezo wa mpira unajua tumekutana watu wengi sana, watu wengi sana. Kuna wengine wamedandia magari kwa mbele, wengine wamekuja na mbio za mwenge, basi na vurugu. Sasa watu wa mpira kama kina Msanifu walikuwa kwa wachache sana. Kwa hiyo mimi namkumbuka kwa hilo, kwa misimamo yake na uadilifu wake na ukweli wake anapokuwa anasimamia jambo. Ndio ninachomkumbuka zaidi.
Mwalimu, tukirudi katika ligi yetu, michezo inaendelea. Namna ambavyo performance za timu zote zinavyocheza, ni unaona tunapanda mwalimu ama tunashuka?
Mimi kwanza nizungumze kwa ujumla wa ligi yetu iliko safari hii. Ligi yetu ya safari hii ina ushindani mkubwa, ina ushindani mkubwa kwa maana kwamba kwanza timu zimepungua, zilikuwa ziko 20. Kwa hiyo ushindani ule wa timu 20 ndio ushindani huo umehamia wa timu 16.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utaona jinsi ligi yetu ilivyokuwa ngumu. Kingine ni hii hali iliyotokea ya Azam kudhamini na kutatua tatizo sugu kwenye vilabu vyetu.
Sawa sawa.
Mimi kwenye mpira muda mrefu sana humu, kwa hiyo na tunazeekea humu. Kwa hiyo tunajua matatizo yale ambayo ni genuine. Kwa kweli tuwashukuru sana Azam, tuwashukuru sana TFF kwa kuweza kuwashawishi Azam kuingia kuleta ahueni katika timu hizi. Na hiyo ndio inapelekea mashindano kuwa magumu na mazito, kwa sababu watu wanajua kwamba kikubwa katika mashindano haya yetu haya na timu zetu hizi ilikuwa ni jinsi gani ya kuziendesha.
Sawa sawa.
Ukiacha hizi timu kubwa ambazo nazo pia zina matatizo.
Ndio.
Kila unavyokuwa timu unavyokuwa mkubwa na matatizo yako yanakuwa ya kikubwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hata wadogo pia matatizo yao yapo, lakini yalikuwa ndio matatizo ambayo yalikuwa yanabeba matatizo makubwa yaliyokuwa kwenye vilabu. Kwa hiyo ugumu wa timu wa ligi yetu, ushindani wa ligi yetu ni hii neema iliyokuja ya kupunguza makali, kwa sababu mchezaji leo ana hakika kabisa kila mwisho wa mwezi ukifika atapata haki yake.
Nafikiri hapo pia utakuwa unamgusia GSM ambaye ameamua kujiondoa.
Mimi nazungumza kile ambacho kinapatikana. Sipendi kumzungumzia mtu ambaye ametoka, kwa sababu wewe umeshasema ameshatoka.
Sawa.
Sasa nitamzungumzia ametoka kwa sababu mimi sio msemaji wake.
Sawa sawa.
Mimi nazungumzia kile ambacho kipo.
Sawa sawa.
Huyu ambaye ametoka basi yeye ndo atajielezea kwa nini ametoka na kwa nani amekaa kando. Kwa hiyo mimi ningeomba huko nisiingie kabisa. Nazungumzia wale ambao wameweka mzigo mkubwa ambao kila mwezi vilabu wanapata.
Azam. Ndio.
Mimi nimekaa kwenye mpira wangu najua wachezaji wanafika humu mpaka tarehe 420.
Ndio.
Sasa tarehe 420 unajua ni miezi mingapi wewe?
Tarehe 420 hiyo. Wasaidie watazamaji.
Ndio nakwambia sasa. Sasa
Na hii ndio inakukumbusha mwalimu, kuna kipindi uliwahi kuja asubuhi, mchana ukaingia dimbani mkacheza mechi, mkapigwa 8. Ilikuwa inachangia hali kama hizi.
na ndio maana niliponiuliza nikamwambia tumevuna tulichokipanda. Lakini watu hawakunielewa, watu wakajua huyu jamaa akajisemea tu. Lakini kuna vitu vingine likitokea jambo lolote baya akiwa ndani mule, wewe unakwepea vipi? Na wewe ni sehemu ya tatizo. Lakini wakati mwingine huwalaumu. Ni hali imekuwa ngumu kupitiliza.
Na mwalimu, kama hali hii ingekukuta huko kwenye sehemu ya benchi ya ufundi, nafikiri usingekuwa unafungwa fungwa hiyo.
Swala la kufungwa lipo kwenye mpira halikosekani. Hizi timu zote ambazo zina magiant ya wenye hela, sio wanafungwa. Sasa ukisema ukiwa na uwezo mkubwa ndio sababu ya kutokufungwa kwenye mpira, hiyo haipo. Haipo kabisa.
Lakini inapunguza hali.
Sio inapunguza tu, inajenga ushindani wa kweli. Kwa sababu yale matatizo ambayo yanaweza kupelekea watu wasiwe katika hali ya kushindana inakuwa haipo.
Sawa sawa mwalimu.
Kwa hiyo inafika sasa watu tunashindana kikweli kweli.
Sawa sawa.
Sasa ndio maana unaona hii ligi imekuwa ngumu, kwa sababu sasa hivi watu wanashindana kikweli kweli. Mtu hana tatizo la mishahara, hana tatizo la posho, hana tatizo timu kusafiri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ushindani huu umekuwa mkubwa. Source pesa.
Pesa. Na unawazungumziaje wale ambao wanahisi kwamba wao wanatakiwa washinde mpaka wanaanza kuwalalamikia waamuzi?
Mimi siwezi kumzungumzia mtu. Mimi siku zote napenda ushindani fair.
Ambao wanahisi kama wao hawataki kufungwa mwalimu.
Mimi siwezi kuwazungumzia hao.
Na leo siwezi kuzungumza juu ya wao, wao watazungumzia wao. Wao ndio wanazo sababu zao za kusema hivyo.
Hawako fair mwalimu, wanahisi hizi timu ndogo hazitaki kupata matokeo.
Ni wao sasa. Swali hili ukiwauliza wao wenyewe kulalamika, nafikiri ndio watakuwa na majibu mazuri zaidi. Mimi nazungumzia kile ambacho ninachokijua mimi.
Sawa sawa.
Anayelalamika ndio ukimuuliza atakupa majibu yake.
Sawa sawa.
Mimi siwezi kuwajibia, sijui wanasema hivyo kwa sababu gani. Mimi ninachojua ni kwamba ushindani umekuwa mkubwa zaidi, na umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu vilabu vingi vimewezeshwa. Yale matatizo sugu la vilabu hivi kwa asilimia zaidi ya 70-75 limepungua. Ndio maana hizi timu sasa hivi ziko kwenye ushindani pase.
Sawa sawa. Mwalimu, na una hizi timu ukiondoa yale majiant ambayo sina nafahamu, hizi timu ndogo. Hivi unahisi ipi ni timu bora kwa msimu huu?
Mimi huwa naamini timu yote inayoshindana vizuri ndio inakuwa bora kwangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini niseme kwa ujumla ni kwamba ushindani umekuwa mkubwa sana.
Ndio mwalimu.
Na nikupa jibu kwa nini ushindani umekuwa mkubwa sana. Angalia tofauti ya pointi katika mmoja na mtu mwingine.
Ndio.
Angalia tofauti ya kuanzia mtu wa tatu
Ndio.
mpaka wa mwisho.
Ndio.
Angalia tofauti yake ya points.
Tofauti pointi mbili mbili.
2, 3. Ndio unajua kabisa mtu mmoja akishinda leo unamwona katoka huku kapata nafasi 5, nafasi 6. Sasa ile peke yake inakuonyesha kwamba kuna ushindani wa aina gani. Na naamini kwenye raundi ya pili ya ligi hii, raundi ya pili ya ligi hii ambayo ndio lala salama, wewe subiri uone vituko kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu baada ya hapo watu wanafunga shule.
Ndio. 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 Unamaanisha nini mwalimu hapo?
Wewe kumbuka wakati wa kufunga shule, kabla siku ya kufunga shule mnakuwaje? Kumbuke wewe. Kwa sababu unajua na tukifunga shule tunani mpaka mwakani.
Na wale ambao walikuwa wanahisi wao washakuwa mabingwa.
Mimi nachosema ni kwamba tuendelee kwenye ushindani tu. Wasichoke, wala wasianze, wala wasilalamike si nini wala nini. Mimi naamini ushindani huu ukiendelea hivi, basi hata huyu atakayekuwa ndio mshindi wa hawa washindani, huyo mshindi wa hawa washindani, basi naye pia atajua kabisa kwamba amepata ushindi ule kwa jasho.
Mwakilishi.